Station moja ilikuwa yangu ya Kajiado, kama nyinyi mnajua, wakati wa Azimio. Station nyingine ilikuwa inaitwa Kazibo ikiongozwa na David Murathe, na sisi tukawa karibu sana na baba, na tulitumia chochote ambacho tungelikuwa nacho kuhakikisha ya kwamba tumeshinda uchaguzi, lakini mambo ikaenda vile ilivyoenda. Na wakati baba yeye alidecide, sisi kama viongozi wa wafanyikazi, mnajua tunafanya kazi na serikali, hatuwezi kuwa kando. Hata wewe ukiunda serikali tutakuwa na wewe, kwa ajili wewe unapeana waziri, unapeana kila mtu, una lead delegation yetu kule Geneva, kule Addis Ababa, delegates wote wote wanaongozwa na serikali, na ni lazima sharti tuulize waziri wa leba, keti chini uimplement mikataba ya kuwafaidi wafanyikazi. Na baba alipoona mbele ya kwamba Kenya ni kubwa kushinda sisi wote, na mimi nataka kuambia nyinyi, nilisikia yule mtu anaitwa Wamunyoro akisema juu mambo ya baba, ati baba alikwisha. Yeye hajui historia ya Raila. Raila ukwisha kweli? Unaweza maliza Raila? Raila mutates, Raila hubadilika, na akibadilika anabadilika na siasa ya nchi. And every time Raila ni shemegi yangu, he's current. He is always current. Na mimi nataka kuambia nyinyi, kusema ukweli, ni lazima tumsikize Raila. Raila doesn't make mistakes. Na akifanya mistake anajua how to correct those mistakes. Na you can be only in safe hands mkiwa na Raila. Na alipofikiria ya kwamba atengeneze broad based government, imeleta ama kitu ingine. Mjue mimi nimetembea kila nchi, hata hiyo Kongo kulikokuwa na problem iko chini yangu, juzi ofisi yangu ya region, because mimi ndio president with the larger East African Trade Union Confederation ilikuwa huko Sudan. Sometimes it is good to accept to have a bad government than not to have one. Mimi naambia nyinyi, kwa ajili, for the sake of our children, for the sake of our mothers, sisters, women and children and workers. Na ndio kwa sababu tulimsikiza kiongozi wa chama cha ODM na tutazidi kumsikiza, na pia najua hata 2027 atatuonyesha njia iliyo ya sawa. Mnanisikiza? Na wana ODM msimame hivyo. Na hapa Kakamega vile walivyosema, this is where the decision is made. 2022 niliambia wenzangu including kijana yangu Tindi Mwale, mimi ndio niliwaassemble nikawaweka line moja, nikawaambia nyinyi nyote muende na ODM. Mimi ndio nilisimama nyuma ya Barasa na yeye yuko hapa, lakini Barasa ni mtoto mzuri. Kwa nini nasema ni mzuri? Alipoingia project yake ya kwanza ni kuangalia njia ya kwenda kwa mzee, ama ni aje? Oparanya alianzisha akatoka kabla haijamaliza, Barasa akasema nitamaliza. Kwa hivyo ikifika siku hiyo, mnasikia unafunga jicho moja na ingine inaangalia bara hande mborobi shembodo bulai. Lakini shindu shikhongo bana befwe ni umoja wetu, khube shindu shilala, ndio mtalinda Barasa, ndio mtalinda huyu Sifuna ambaye mnasherekea, ndio mtalinda Baba Raila Amolo Odinga. Na mimi napenda hii mtoto ya pasta huyo ambaye anaitwa Savula. Mimi ndio nilimwambia Savula, wewe simama nyuma ya Barasa, na akanisikiza. He didn't make a mistake. Na pia msiwe na wasiwasi, nitakalisha hawa ikifika election, mnasikia? Because mimi ndio nina uwezo Nina nia, ninajua kila kitu na nina njia, nitakalisha hawa na tutatengeneza maneno itakuwa sawa. Nyasaye amuli.